Msanii R. Kelly licha kwamba yuko behind bars baada ya kukutwa na makosa ya kuhusika na unyanyasaji wa kingono kwa watoto wa kike wadogo pamoja na wamama, akiwa anasubiriwa kupata hukumu yake mwezi Mei mwaka kesho, kuna hili jingine kubwa ambalo limeweza kumkuta pia. YouTube wameamua kuzifuta akaunti mbili zilizokuwa zikimilikiwa na msanii huyu kwenye mtandao huo, na kwa sasa ukiingia kwenye akaunti ya YouTube kuzisearch kazi za msanii huyu kupitia akaunti zake official za R. Kelly, hakuna kazi hata moja msanii huyu ambayo utaipata kupitia kwenye akaunti zake official za R. Kelly ambazo alikuwa akiziown kupitia kwenye mtandao huo wa YouTube. YouTube wamechukua maamuzi hayo ya kuzifuta akaunti mbili za msanii huyo kama sehemu ya kukubaliana na wanaharakati, lakini pia kupinga yale ambayo yamethibitishwa na mahakama juu ya kuwanyanyasa kingono watoto wadogo wa kike pamoja na wamama msanii huyu R. Kelly. Taarifa kutokea YouTube zinasema kwamba akaunti za msanii huyo zimefutwa, lakini sio kwamba wameziban, yani wamepiga marufuku kazi za msanii huyo kupatikana kwenye mtandao huo, licha kwamba zitapatikana kupitia YouTube Music. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.